Katika ngano za Uarabuni pamoja na mataifa mbalimbali hasa yaliyopakana na bahari, majini wamesimuliwa kama viumbe walioumbwa kwa nguvu za ajabu na kupewa uwezo wa kutenda mambo ya kufikirika. Moja kati ya maajabu yao ni uwezo wa kutajirisha binadamu. Watu wengi wamekuwa wagumu kuliamini hili, lakini nasi tutaacha waendelee kukimbia wakiwa wamefumba macho. Ukirejea madarasa machache nyuma, utakutana na kisa cha Mungu wa Haiti aitwaye Elzela Danto, au kwa jina lingine Madonna au Bikira Maria Mweusi. Katika kisa cha mama huyu tulimtaja mwanamuziki mkongwe aliyetajirika kupitia kiumbe huyu. Mwanamuziki huyo mashuhuri amejichora tatu ya kiumbe huyo mgongoni na kumshukuru hadharani siku tu aliyotangazwa rasmi na jarida la Forbes kama mwanamuziki bilionea. Hapo namwongelea P Diddy. Kama unafuatilia vyema vyombo vya habari utagundua kashfa inayomwandama mwanamuziki huyu. Kwa wale wanaofahamu masharti ya Zela Danto wala hawawezi kushangaa. Naamini hutamani kwa kama P Diddy, basi tunikwambie kila jambo lahitaji maarifa. Ukiyakosa utakuwa upande wa wanyonge. Umewahi wasikia wasanii mashuhuri wakimsifu shetani mbele ya hadhara?
To Satan for giving me inspiration on how to play this role.
To be able to receive this amazing award from the devil,
Wengine kwa makusudi na wengine Mungu aliamua kuwaaibisha wakajikuta wameropoka. Basi kama unataka utajiri, tulia katika darasa la Maalim Shafii Don uyapate maarifa kabla hujafanya viapo na majini usiyojua. Twende kazi. Siku ya leo tutaongelea tusk, ivory na horns. Naongelea meno ya wanyama fulani pamoja na pembe za wanyama fulani. Moja kati ya kitu cha kuvutia katika hadithi za majini ni kuhusishwa kwa pembe na meno ya wanyama kwa majini wenye nguvu za kugufya, hasa wale wanaohusishwa na nguvu, mamlaka na utajiri. Maalim Shafii Don anasema majini haya yenye pembe mara nyingi huonyeshwa kama viumbe wa kutisha wanaheshimiwa kwa uwezo wao wa kuwapa binadamu baraka au kuachilia mabalaa kwa wale wanaokwenda kinyume na masharti. Pembe za majini hawa zinaaminika kuwa zinajumuisha nguvu zao za kuzaliwa na hutumika kama mifereji ya uwezo usio kawaida, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kuvutia utajiri na ufanisi wa ajabu. Katika kulichunguza hili leo, tunazama katika darasa la kuvutia linalolenga nguvu ya pembe za majini, tukifichua imani, mila na hadithi za kale ambazo zinathibitisha nguvu ya pembe za majini kama njia za bahati na mafanikio. Awali ya yote, napenda kukukumbusha mtumiaji wa darasa la Maalim Shafii Don kwa Maalim hatumii ukurasa wa TikTok, Twitter wala Facebook. Anatumia akaunti ya Instagram yenye alama ya blue tick na namba zake za simu ni 0692 007 575. Kwa makini, epuka matapeli. Katika tamaduni nyingi, pembe zilihusishwa na nguvu za kimamlaka. Waganga, makuhani na wachawi wa hapo kale walipendelea kuvaa mapambo yenye pembe ili kuashiria uhusiano wao na nguvu za kimungu au nguvu zisizo za kawaida. Picha ya pembe iliwasilisha hisia ya uwezo na amri juu ya ulimwengu wa kiroho. Maalim Shafii Don anasema pembe ziliaminika kuwa na sifa za kinga dhidi ya pepo wabaya, laana na nguvu za ajabu. Maalim anasema hirizi zilizotengenezwa kwa pembe zilivaliwa na watu wenye maarifa ya siri na wakati mwingine ziliwekwa majumbani ili kuzuia nguvu za kishetani pamoja na kutoa ulinzi wa kiroho. Katika nyakati zingine, pembe zilitumiwa kama chombo cha ibada za waguzi au kama zana za kuwezesha mawasiliano na mizimu au miungu. Kwa mfano, pembe zilizochimbwa zinaweza kutumika kama tarumbeta wakati wa matambiko ya kuwaita au kuwaomba viumbe wa ajabu. Maalim Shafii Don anasema katika tamaduni fulani pembe zilihusishwa na afya ya uzazi pamoja na kuongezeka kwa wingi wa mali. Katika baadhi ya hadithi na mila za kichawi, pembe zilihusishwa na mabadiliko ya kimaumbile. Pia ziliashiria uwezo wa kuvuka mipaka ya uwezo wa kibinadamu na kuchukua sifa za viumbe visivyo vya kawaida. Pembe za wanyama kama vile ng'ombe au mbuzi wakati mwingine zilitumika kama sadaka katika matambiko ya sherehe. Matoleo hayo yalitolewa ili kutuliza miungu na wakati mwingine kutafuta kibali chao kabla ya kufanya maamuzi. Wanyama wenye meno au pembe kama vile tembo, nyati au swala wanaheshimiwa kwa uwezo wao wa kutengeneza ustawi hata katika makazi yao ya asili. Hivyo hata meno au pembe zao huashiria uimara na uwezo wao wa kupata rasilimali. Katika tamaduni fulani za Kiafrika, pembe za ndovu hutumika ili kuomba baraka za mavuno mengi au kuvuta biashara zenye mafanikio. Vivyo hivyo katika sehemu za Asia, meno au pembe zilizochongwa hutumiwa katika tambiko ili kuvutia bahati na ustawi katika shughuli za kibiashara. Katika historia, meno na pembe zimethaminiwa kama mapambo na kuaminika kuwa alama ya hadhi, hasa miongoni mwa watu matajiri, wasomi na watawala. Mara nyingi meno na pembe zilizochongwa kwa ustadi zilipatikana katika majumba ya kifalme, mahekalu na majumba ya kifahari. Katika desturi za Feng Shui huko China, matumizi ya pembe za ndovu au meno ya tembo na matumizi ya pembe za faru huaminika kuleta mafanikio ya kifedha na ustawi wa kibiashara. Na baadhi ya pembe za wanyama fulani zilitumika kama dawa inayotibu magonjwa yote yaliyopo duniani. Maalim Shafii The Don anasema hirizi inayotokana na pembe au meno ya wanyama ni sawa na vazi la ulinzi linalozuia hadi mabomu ya nyuklia. Na maanisha yale mabomu ya kiroho, kama ulikuwa hujui, hata katika ulimwengu wa kiroho kuna mabomu ya hatari kwelikweli. Basi Maalim Shafii The Don anasema mtu mwenye kuvaa hirizi hiyo ataondokewa na vikwazo vyote na njia ya mafanikio yake haitakuwa na vifungo, bali itakuwa wazi kama anga la jangwani. Hirizi anayoongelea The Don siku ya leo ni chombo cha utajiri usio na kikomo kinachovutia pesa na mafanikio kama sumaku na chuma. Bahati na fursa hufunguka kama maua ya jangwani chini ya jua kali. Mojawapo ya hekaya za kudumu katika ngano za Waarabu ni ile ya jini alisemekana kuwa na jozi ya pembe za kutisha juu ya kichwa chake. Kwa mujibu wa hadithi hiyo, jini huyu alipendelea kuzunguka zunguka katika majangwa ya Arabia. Jini huyu alipendelea kuwapa baraka wale wenye mioyo safi na kuwadhuru wale watenda maovu. Yaani kama mwenzangu na mimi, mtu wa michepuko, ukiingia kwenye 18 za jini huyu basi utoboi. Siku moja alitokea mfanyabiashara masikini aliyekuwa akisafiri jangwani katika nyakati za usiku. Mfanyabiashara huyu aligubikwa na msongo wa mawazo kutokana na ugumu wa maisha alikuwa nayo, akajikuta akikumbana na upepo mkali wa kisulisuli, na akiwa katika harakati za kujiokoa, macho kwa macho akaliona jini la kutisha kwelikweli, kiasi moyo wake ukafadhaika kwa uoga na kukosa hata nguvu za kukimbia. Jini huyu akamsogelea masikini yule akimchunguza kwa karibu. Jini lile lenye pembe likahisi moyo safi wa mfanyabiashara pamoja na nia nzuri iliyopo moyoni mwake. Basi jini yule akastaajabu, kwani hakuwahi kukutana na mtu mwenye moyo msafi kama yule. Jini huyo akaamua kumpa masikini yule moja ya pembe zake. Pembe hiyo ilijaa nguvu za kuvutia utajiri na ustawi wa kila nyanja. Mfanyabiashara masikini kwa kuogopa hakuwa na la kufanya zaidi ya kupokea alichopewa. Lakini aliporejea katika nchi yake ndipo alipostaajabu miujiza alishuhudia ikisababishwa na pembe ya jini wa jangwani. Hapo ndipo alipojua alichopewa ni zawadi ya utajiri. Maalim Shafii The Don anasema hiyo ndiyo ilikuwa nguvu ya pembe ya jini, nguvu ya kutoa utajiri usio na kifani. Tamaduni moja ya huko Uarabuni ilihusisha uchomaji wa mitishamba yenye harufu nzuri na resini. Mitishamba hiyo na resini inaaminika kuvutia usikivu wa majini wenye pembe na kukaribisha baraka zao kwa mganga. Tamaduni nyingine ilihusisha usomaji wa aya takatifu za Korani au maandishi mengine ya kidini. Maalim Shafii The Don anasema hata wakati wa vita wapiganaji walijipamba kwa hirizi zilizotengenezwa kwa pembe au meno ya wanyama wakali, wakitumia nguo zao za ulinzi pale walipokabiliana na maangamizi ya kivita. Hirizi hizi ziliaminika kuwajaza wapiganaji ujasiri na nguvu. Maalim Shafii The Don anasema ipo hirizi ya pembe iliyotengenezwa kichawi na kwa jina la Kasim Belhatia. Hirizi hii ni nadra sana kuipata kwa sababu wapo wataalamu wachache sana waliobahatika kujifunza siri za ufundi wa kumuita kiumbe huyo. Hirizi ya Kasim Belhatia ni moja ya mabaki ya kichawi yenye nguvu zaidi ambayo yameundwa kwa ibada maalumu na maombi ya kichawi ya huko Uarabuni. Hirizi hii huandaliwa kwa muda wa siku 14 wakati wa mwezi mpevu, na mtaalamu husoma dua kila siku ya kuwaita mahodamu ili kuwafungamanisha katika magano yatakayomsaidia mtu atakayetumia hirizi hiyo. Hirizi ya Kasim Belhatia inaweza kuvuta bahati na mafanikio, kuvuta utajiri, kumpata mwenzi wa roho yako, kuongeza hamu ya kufanya mapenzi, kujenga nishati, mamlaka, upate kuheshimika na kupendwa, anasema Maalim Shafii The Don. Ipo ile inayotokana na mnyama aitwaye kulungu, na jini mwenye kuitwa kwenye hirizi hiyo anaitwa Sharushmash au wataalamu wengine wanamjua kama Shamhurush. Jini huyu ni miongoni mwa majini wenye nguvu na maarufu ambao wanaitwa haswa na wachawi wa Moroko. Sharushmash anaitwa kwa ajili ya ulinzi, wingi wa mali, ustawi wa kimaisha, lakini sababu kubwa zaidi huitwa kwa ajili ya kupata ushindi dhidi ya maadui.
Maalim Shafii The Don anasema kama huna maadui basi jua hakuna la maana unalolifanya, lakini utakapoanza kufanikiwa basi utahitaji hirizi ya jini la pembe ya kurungu. Ipo hirizi ya pembe itwayo Nazar au mkono wa Fatima. Maalim anasema hii inaweza kugeuza macho ya watu wanaokuonea wivu wa kutazama kwa jicho la wema, na hirizi hii inaweza kumlinda binadamu dhidi ya madhara ya aina yoyote. Huko Uarabuni, kabla ya kuzaliwa kwa Uislamu, iliabudiwa miungu yenye pembe. Mfano ya miungu hiyo alikuwepo mmoja mwenye nguvu kubwa aliitwa Hubal, aliaminika kuwa mungu mkuu wa Kaaba huko Maka. Ipo hirizi nyingine inaitwa pembe ya utajiri au pia inajulikana kama konikopia. Kwa Kiswahili ni pembe itoa chakula na vinywaji bila kikomo. Miungu mingi ya utajiri imekuwa ikitumia pembe hii kama ishara ya uwezo wao wa kutoa mali kwa binadamu. Na pembe hii inaaminika kuwa pembe ya mbuzi. Kama ulikuwa hujui, mbuzi ndiye mnyama anayemwakilisha Lucifer, malaika aliyemwasi Mungu, na kwa jina lingine tunamjua kama jini mwenye kutawala majini wote. Watu wenye mafanikio makubwa wamekuwa wakionyesha ishara ya pembe kwa kutumia vidole vyao. Unadhani ni kwa nini? Watu hawa ndio wale tunaoita malegend, au kwa jina lingine tunaweza kumuita mtu huyu greatest of all times, yani mkali wa zama zote. Lakini kwa Kiingereza jina hilo huitwa kwa kutumia acronym ya GOAT, greatest of all times, ambayo ikisomwa huleta maana ya neno mbuzi. Kama bado haujui, utakuwa unachelewa sana. Maalim Shafii The Don anasema hirizi nyingine ni ya jini Shamradush. Jini huyu ni miongoni mwa majini ya Ifrit, majini wenye nguvu na maarufu ambao wanaitwa na wachawi wa Mashariki ya Kati. Jini Shamradush anaaminika kuwa mzaliwa wa Palmyra. Watu humwomba Shamradush ulinzi dhidi ya uovu aina zote, bahati nzuri, biashara, utajiri na ustawi wa maisha. Maalim Shafii The Don anasema jini huyu ni jini mwenye busara sana. Hirizi ya kichawi ya jini Shamradush imetengenezwa kwa pembe ya swala wa jangwani ambaye ni mnyama mtakatifu. Hirizi nyingine ni ile inayotokana na pembe za ngiri. Hirizi hiyo imeandikwa sala maalumu ya Korani, na ni vizuri zaidi kama hirizi hii itavaliwa mwilini, na kazi yake ni kuvuta utajiri kwa kila utakalolifanya. Maalim Shafii The Don anasema kama unataka utajiri basi tuulize matajiri. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii The Don. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho wa darasa hili. Tukutane katika darasa lijalo.